Spika, rasilimali za maji. Rasilimali zetu za maji hapa nchini zimegawanywa katika mabonde 9. Kila bonde linasimamiwa na bodi iliyoteuliwa kisheria. Wizara yangu kupitia bodi hizo ina wajibu wa kusimamia na kuendeleza rasilimali za maji kote nchini. Kazi zinazotekelezwa na bodi hizo ni pamoja na kuandaa mipango shirikishi ya kuhifadhi, kusimamia na kuendeleza rasilimali za maji, kusanifu na kusimamia ujenzi wa miundombinu ya kipaumbele. Na aidha, bodi hizo zinaendelea kujengewa uwezo na kuimarishwa ili ziweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Maelezo ya kina kuhusu rasilimali hizo hapa nchini yanapatikana kwenye ukurasa wa 15 hadi 43 wa kitabu chetu cha bajeti. Mheshimiwa Spika, usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za maji. Mwenendo wa rasilimali hizo. Mheshimiwa Spika, wizara yangu inaendelea kuimarisha vituo vya kupimia wingi na ubora wa rasilimali za maji nchini kote. Hadi mwezi Aprili mwaka 2015, kazi zilizotekelezwa ni ujenzi wa vituo 9 katika mabonde ya Rufiji, Ruvuma na Pwani ya Kusini na Ziwa Victoria, na ukarabati wa vituo 118 katika mabonde ya Ziwa Nyasa, Ziwa Rukwa, Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Mto Pangani, Mto Rufiji na Wami Ruvu. Hadi sasa kuna jumla ya vituo 633 vya kupimia mtiririko wa maji mtoni, kupima wingi wa mvua, hali ya hewa na kupima usawa wa maji kwenye maziwa na mabwawa katika mabonde mbalimbali. Kuhifadhi mazingira na vyanzo vya maji. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2014-15 wizara yangu ilitekeleza mpango maalum wa kuhifadhi na kutunza vyanzo vya maji ambapo vyanzo 7 vya maji katika bonde la Ziwa Rukwa vilitangazwa kuwa maeneo tengefu. Vile vile vyanzo 59 viliainishwa na kati ya hivyo 31 viliwekewa mipaka tayari kwa ajili ya kutangazwa kwenye gazeti la serikali na vyanzo 24 viko katika hatua mbalimbali za upimaji. Kutafuta vyanzo vipya vya maji. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2014-15 jumla ya vyanzo 114 vinavyohitaji uhifadhi vilitambuliwa kwenye mabonde ya Ziwa Rukwa, Mto Rufiji na mito ya Wami na Ruvu na bonde la Ziwa Tanganyika kwa ajili ya kuvihifadhi na kuvilinda. Vile vile maeneo 413 yalifanyiwa utafiti wa maji chini ya ardhi ili kubaini maeneo yanayofaa kwa ajili ya uchimbaji wa visima. Kazi za upembuzi yakinifu, uchunguzi wa kina wa miamba, usanifu na utayarishaji wa makabrasha ya zabuni ya mabwawa makubwa ya Farkwa na Ndembera zinaendelea na zitakamilika mwezi Julai mwaka huu. Katika mwaka 2015-16 wizara itaendelea na taratibu za kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa vyanzo hivyo vikubwa vya maji. Usimamizi wa rasilimali ya maji shirikishi. Mheshimiwa Spika, nchi yetu ina jumla ya mabonde 9 na kati ya hayo mabonde 7 yanavuka mipaka ya nchi yetu na hivyo kuwa na ulazima wa kushirikiana na nchi nyingine 17 kwa kuunda vyombo vya pamoja vya kusimamia matumizi endelevu ya rasilimali hizo. Bonde la Mto Nile. Mheshimiwa Spika, jana tu tulikuwa na kikao cha mawaziri wa bonde la Mto Nile hapa mjini Dodoma. Napenda kumpongeza sana na kumshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kutufungulia na kutuanzishia kikao chetu. Aidha, Mheshimiwa Spika, Umoja wa Ushirikiano wa Nchi za Bonde la Mto Nile au Nile Basin Initiative unaundwa na jumla ya nchi 11 ambazo ni Burundi, Ethiopia, Congo DRC, Kenya, Misri, Rwanda, Sudan, Sudani Kusini, Uganda na Tanzania. Umoja huo ni chombo cha mpito kuelekea kwenye uundwaji wa kamisheni ya bonde la mto Nile. Lengo ni kusimamia matumizi ya maji yenye uwiano na haki baina ya nchi wanachama, kusimamia utekelezaji wa miradi ya kuhifadhi bonde la mto Nile, mazingira, nishati, kilimo, mafunzo na kujenga uwezo wa taasisi zilizopo katika nchi husika. Katika kufikia lengo hilo, nchi shirika sita za Burundi, Ethiopia, Rwanda, Uganda, Kenya na Tanzania zilisaini mkataba wa msingi wa ushirikiano na hivyo kukidhi matakwa ya kuingia hatua ya kuridhia mkataba huo. Napenda kuchukua fursa hii kulishukuru bunge lako tukufu kwa kuridhia mkataba huo katika bunge la 19 tarehe 26 Machi mwaka huu. Tanzania imekuwa nchi ya tatu kuridhia baada ya Ethiopia na Rwanda. Kamisheni ya bonde la mto Nile itaundwa pindi nchi sita zitakaporidhia mkataba huo. Ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Spika, Ziwa Tanganyika linaendelea kukumbwa na changamoto ya kupungua kwa kina cha maji kama ilivyojidhihirisha katika bandari ya Kigoma upande wa Tanzania na bandari ya Kalemie, Uvira na Moba kwa upande wa Kongo DRC, hivyo kuathiri matumizi ya bandari hizo.